Kama tawi lenu lina watu kama wakina Mbimbwa, kuanzia mwenyekiti mpaka mwanachama wa kawaida, chezeni hivyo hivyo wanene tupu. Huna sababu ya kwenda kutafuta wembamba ili mpate ubingwa. Tunachotaka kumuona Mbimbwa anakimbia, tunafurahi namna ambavyo anakimbia na kitambi chake, ndio tuna enjoy namna hiyo. Hakuna ubingwa tunaopigania, hakuna chochote tunachokipigania zaidi ya kutengeneza mshikamano baina ya wenyewe kwa wenyewe. Na viongozi wa wilaya mtusaidie kuzungumza na wanachama wenu, kuwasisitiza ya kwamba waje wacheze wenyewe kwa wenyewe, tucheze wenyewe kwa na uzuri tunajuana. Sasa haiwezekani tawi moja lina timu nzuri ya mpira mpaka unajiuliza hili tawi moja kigezo chake ni lazima ujue mpira ama ni kitu gani? Sasa tuishi kwenye misingi yetu ya ustaarabu na ungwana, tucheze wenyewe kwa wenyewe. Lakini tutakuwa na mechi maalum ya wakina dada. Tuliwaambia wachague mchezo wanaotaka kucheza, kama ni rede, kama ni netiboli, kama ni mpira wa miguu. Na wakina dada wa matawi yote ya Simba Dar es Salaam na mikoa jirani watajigawanya katika tawi mbili, katika timu mbili, moja itaita ubaya, nyingine ubwela, na wenyewe watacheza mechi yao. Ni muhimu na wao kushiriki kwa sababu katika watu ambao wanaongoza kwa visonono basi ni wanawake. Sasa kuondoa hivyo visonono, ni vema wakacheza mchezo waliochagua wao kwa ajili ya kuondoa madukuduku yao. Tunapoanza mwaka mpya wa Simba, tuwe tumesafisha mioyo yetu, kila mmoja ameondoa kitata chake kwenye moyo. Tunaenda na wimbo mmoja wa Simba nguvu moja. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hilo. Tayari tulishamwagiza Magi ambaye ni kiongozi wa Simba akusanye orodha ya wakina dada ambao wanashiriki michezo tarehe 28 Jumapili, twende tukacheze kwa pamoja Mwembe Yanga. Kwa Maboko, jiandae. Usishtuke. Jiandae na wewe utacheza hapo Mwembe Yanga. Lakini katika draw yetu hii ya leo tumewaalika wachezaji wetu wa zamani. Tunaye Lubigisa Madata. Lubigisa, simama wasalimie wanashiba.
Zao pamba hiyo.
Tunaye Fikiri Magoso, nawe simama tukuone.
Hatari hiyo 92 93.
Lakini vile vile tunaye Malota Soma Ball Juggler.
Hatari sana. Upande wa kulia unamkuta Edward Chumila.
Tumewaalika hawa makusudi ambao ndio watachezesha draw yetu, lakini dhumuni la kualika ni kutaka kuwakumbusha watu kwamba Simba tuna malejendari wetu, Simba tuna mashujaa wetu, na tunawatumia katika maeneo kama haya ili historia zao ziendelee kudumu na kudumu. Vijana wa sasa ambao hawajamuona Ball Juggler akicheza, basi aendelee kupata hadithi na simulizi ya Ball Juggler. Ambaye hajawahi kumwona Fikiri Magoso Nazima, basi akimsikia hii leo aendelee kufuata, aendelee kusikiliza simulizi na historia ya Fikirini. Ambaye hamjui, hakumuona Madata akicheza, basi kuanzia leo aanze kuuliza wazee wake Lubigisa alikuwa ni mchezaji wa aina gani. Hatutaki kupoteza historia hii, ndio maana tunafanya kila kinachowezekana kuwashirikisha katika matukio kama haya. Wapo wengi, hauwezi kuwaalika wote. Kwa hiyo wale wachache ambao utakuwa nao unawapa nafasi ili watu waendelee kutambua, waendelee kukumbuka Kazi kubwa iliyofanywa na watu hawa. Kazi iliyofanywa na watu hawa ndiyo ambayo imetupa heshima mpaka hii leo. Sisi ni timu ya 5 kwa ubora barani Afrika. Inawezekana usielewe hilo, lakini mafanikio yaliyopatikana ndani ya miaka hii 6, kama hawa wakina Ball Juggler, wakina Lubigisa wangeishusha hii timu daraja huko, ikawa kama wakina Pan Africa, ikawa kama wakina Nyota Nyekundu, nani angekuja kuichukua Simba kuifikisha nafasi ya 5 Afrika hivi sasa? Maana yake ni kwamba hawa wana mchango mkubwa kwenye kazi ya kuisaidia Simba kufikia malengo yao, na sisi kama uongozi, jukumu letu la msingi ni kuendelea kuwakumbuka kwa kuwashirikisha kadri tunavyoweza, ili historia yao isisahaulike, hasa kwa vijana wa sasa. Kama kitu usipokitumia ni rahisi mno kusahaulika, lakini ukiendelea kukitumia, ukiendelea kuwashirikisha katika maeneo mbalimbali, watu wataendelea kusikia historia ya Ball Juggler, wataendelea kusikia historia ya Lubigisa, wataendelea kusikia historia ya wachezaji wengine na heshima yao itaendelea kutamalaki. Kwa hiyo tumewaalika hapa makusudi kabisa kwa lengo hilo, na huo ndio umekuwa utamaduni wetu, na tutaendelea kuhudumisha utamaduni huo ili wachezaji wetu wa zamani wapate heshima yao na vijana wa sasa waendelee kukumbukwa. Mtu kama Ball Juggler sio mtu wa maneno maneno, kwa hiyo huwezi kumsikia ama kuona yeyote sehemu akihojiwa. Kwa hiyo ni rahisi watu kumsahau, lakini ukimpa nafasi kama hizi akakutana na wanasimba wenzie na vijana wa sasa wakamuona Ball Juggler, anaendelea kuishi katika historia ya Simba na makubwa aliyofanya yanaendelea kuzungumzwa na hatimaye heshima yake inabaki pale pale. Sauti haiko sawa sawa, kwa hiyo sitaongea sana. Sishtuke hapo, sijaongea, ilikuwa ni historia tu ya Shiba na historia ya wachezaji wetu wa zamani. Kwa hiyo ndugu zanguni, kitendo bila kuchelewa, sasa twende tukashiriki draw yetu, lakini najua wanasimba wengi mna shauku walau mpate salamu ya Fikirini, mpate salamu ya Lubigisa, mpate salamu ya Ball Juggler. Baada hapo au hamtaki wawasalimie basi, alafu leo wangesalimiana salamu yetu ile, wana Simba, wana Simba, wana Simba. Asanteni sana. Na sasa